Sasa katika taarifa inayohusiana na sherehe zinazoendelea hii leo ambapo watoto walio na ulemavu katika hospitali ya kitaifa huko Kijabe kunradhi, walikuwa na sababu ya kutabasamu baada ya shirika moja lisilo la serikali kuandaa hafla ya kusherehekea siku ya wapendanao. Wakfu wa Tim Tebow pamoja na mwanamuziki maarufu nchini walifika katika hospitali hiyo na pia wamewarai Wakenya wengine kujitokeza na kuwasaidia wale wasiojiweza katika jamii.
Huku Wakenya kote nchini wakiadhimisha siku ya wapendanao, watoto walio na ulemavu katika hospitali ya kimataifa ya Kijabe katika kaunti ya Nairobi hawakusazwa. Watoto hao waliokuwa na furaha walipokea zawadi na vifurushi kutoka wakfu wa Tim Tebow. Mkurugenzi wa mipango na maendeleo katika hospitali hiyo Nelson Mwoki alisema hospitali hiyo ambayo ina historia ya kuwatibu watoto walio na ulemavu wanastahili kuonyeshwa upendo.
Come here, we give them roses, we cook for them, we serve them, and we do everything just to show them that they're in our hearts. We dedicate it to just showing love to children with disabilities. So is an organization that is dedicated to serving children with disabilities through corrective surgeries, through rehabilitation, through devices, but most importantly, through just showing the love of Christ to them.
Watoto hao pia walitumbuizwa na wanamuziki maarufu kama vile Rufftone na Deno waliowahimiza Wakenya kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
They want to be shown that they are loved. They want to be shown that their future is bright. Hata wakigrow, wakikuwa watu wazima, watajua kwamba walizaliwa na wakalelewa kwa mazingira ambayo ni ya watu ambao wanawapenda na wanawaenzi.
I'm here at Cure Kenya to celebrate children who are differently able, and we were having a party, just celebrate Valentine's early. Today we were giving them flowers, cutting a cake, crowning them, and just dancing with them, performing, having fun with them. If we come together just to support them by contributing, by giving your time, we can change each child every day. We can change their future and we can change how their life unfolds.